Bwana, sasa Maimatha ameweza kucharuana vikali na Haji Manara, ikiwa ni mara baada ya Maimatha kuweza kumuuliza Haji Manara ni mambo gani ambayo yanazidi kuendelea katika familia yake. Na Haji Manara and of course amekuja juu kwa kumlalamikia Maimatha kwamba kwa nini anaingilia mambo yake, kwa nini anaongea mambo bila kumuuliza yeye Haji Manara kwamba hili jambo ni la ukweli au halina ukweli. Sasa Manara ameweza kufunguka kwamba ameshamfungulia mashtaka Maimatha kwa mambo ambayo amekuwa akiendelea kuyafanya. Sasa Maimatha yeye alikuwa anataka kuthibitisha kutoka kwa Haji Manara kuhusiana na mambo ambayo yanakuwa yanaendelea. Kama tunavyoweza kujua bwana, siku chache zimeweza kupita ambapo kumekuwa kuna rumors za kuonyesha kwamba Zailisa ameweza kukimbia kwa Manara, Zailisa ameweza kukimbia kwa Manara, mara ameondoka. Yani mambo mengi kibao yamekuwa yakiendelea sana kutrend kuhusu ndoa ya Manara na Zailisa. Sasa Maimatha ameweza kumpigia Haji Manara ili kuweza kupata uthibitisho wa yale ambayo yanaendelea. Haji Manara ameweza kumlalua ilivyo vikali. Sasa ni kuache usikilize jinsi ambavyo wameweza kucharuana na kisha utadrop hapo your comment kuhusiana na hiki ambacho kimetokea.
Halo,
Naam, habari yako Manara?
salama.
Mimi naitwa Maimatha na tumekutafuta mara kadhaa bila mafanikio. Hebu tuambie yanayoendelea kwenye familia yako.
Wewe sikiliza mkwambie, wewe hapo rekodi, sikiliza mkwambie, wewe ushatukana sana na kujibu, si umeniuliza swali? Ushatukana sana, ushanidhalilisha sana mimi na familia yangu. Usijitie uandishi usiokuwa nao, wewe endelea. Kuna sheria, kuna sheria iko mahakamani, utaenda kuthibitisha yale uliyosema kwenye vyombo vya habari mahakamani. Mimi na wewe nakuomba dadangu, kwa heshima kubwa sana, Ramadhani usitengulishe somo yangu, nakuomba, niko chini ya miguu yako, wewe endelea kuandika chochote na nisikize, kutoka hapo.
Kakaangu, kakaangu, na mimi nakuomba basi.
Mimi kwanza, mimi sikia kwambie, nakuomba tena, nakuomba tena, kuendelea kutukana.
Sawa, kijana mwenzangu, mzee mwenzangu, mimi nakuomba. Lakini Manara umekuwa mtu wa kupenda kulalamika sana, ila hali wewe ndio ulioitukana taasisi yangu.
Ya kulalamikia nini? Yaani wewe unanitukana nikae, kwa hiyo una sawa unachofanyia familia za watu.
Sasa kwa matusi yale yote, kaka Manara, bado hujaridhika ulioitusi taasisi yangu.
Unajifanya kuongea kiupole, unaigiza maisha shekhe. Kuna sheria. Wewe sasa hivi cheka, lakini jua kuna sheria. Jua kuthibitisha.
Manara, Manara, samahani Manara, huu maarufu uliouchagua lazima watu wayafahamu maisha yako.
Nikwambie wewe ndio udhalilishe wenzio. Kwa hiyo ukiwa maarufu kazi yako ni kudhalilisha watu.
Hapana, wewe samahani, umaarufu uliouchagua Manara, watu wanataka kufahamu maisha yako.
Ngoja, wewe kazi yako ukimaliza kuchagua kuongopa maisha yangu ya kuogopa.
Wewe ni kioo cha jamii.
Wewe unauliza leo baada ya kuona comments za kwa nini hajaenda kubalance. Sasa kabla huwezi unauliza leo
Manara, mimi nimebalance na mke wako,
umebalance, ulibalance nini? Wewe mke wangu ulimpigia, alikupigia baada ya kuona acha uongo.
ushahidi upo Manara.
Alafu
Manara, mimi nadhani if there is no research not right to speak. Naomba tuje hapa, hebu tuambie kipi ambacho kilimtoa mke wako nyumbani kuanzia harusi ya Hamisa akarudi chungu cha kwanza.
nani alikwambia alitoa? Wewe ulikuwepo. Sasa hiyo utaenda kuthibitisha mahakamani. Wewe utasema usiulize.
Ndiyo, ndiyo,
Basi wewe umesema aliondoka, utaenda kuthibitisha mahakamani aliondoka lini?
tunaomba tupate kutoka kwako, maana sisi yeye tulimuuliza, lakini tunataka kujua kutoka kwako.
Mama sisi nani watu kusema sisi mpuuzi, wewe utaenda kuthibitisha mahakamani. Wewe umesema aliondoka. Sasa si basi ushasema, sasa unaniuliza nini tena? Nenda kathibitishe mahakamani, sisi tutakufungulia chaji uthibitishe uliosema. Wewe utasema, unaniuliza leo tena?
Manara, unasahau kitu kimoja.
Toka wiki nzima. Na kuuliza wewe.
Huu uhuru wa waandishi wa habari, uhuru wa waandishi wa habari ni kwa ajili ya waandishi wote.
Wewe mwandishi unasomea watu, wewe mwandishi.
Na wembe ni ule ule, hapa ni bandika bandua.